Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wote wakuu wa serikali walioko madarakani na waliostaafu. Na nitaomba nitaje wachache, maana wamenituma salamu moja kwa moja pale jana. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4, mawaziri, naibu mawaziri, viongozi wa chama na serikali katika mkoa huu wa Kilimanjaro na wilaya ya Rombo, pamoja na mimi mwenyewe na familia yangu. Tunatoa pole sana kwako Profesa Mkenda na familia yote, ndugu, jamaa, majirani na wote walioguswa na msiba huu mkubwa. Tumekuja kujumuika nanyi kumsindikiza na kumwombea mama yetu pumziko la amani. Lakini pia tumekuja kuiombea faraja familia na wafiwa wote, ili Mwenyezi Mungu awape nguvu za kuupokea msiba huu mzito kwa imani. Nitumie nafasi hii kuwasihi Watanzania wote, Wanarombo wote ambao bado mmebahatika kuwa na wazazi walio hai, muwatunze kwa upendo, muwatunze kwa bidii zote, kwa maana wao ndio mawakili wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo lingine ni msisitizo, baada ya homilia nzuri ya Mhashamu Baba Askofu, ni msisitizo tu, na hili linatuhusu sisi tuliobaki. Yatupasa nasi tujiandae kumrudia Muumba wetu, maana tumeambiwa hatujui siku wala saa zamu yetu itakapofika.
Shukuru sana Mheshimiwa Dr. Mpango. Na najua wewe kama mawaziri wote mlikuwa Dodoma na kulikuwa na mjadala sana tuahirishe tena mazishi kwa sababu ya shughuli nyingi zilivyoingiliana na shughuli za kitaifa. Jumatano sikukuu hiyo ya Chama cha Mapinduzi tuliahirisha mara moja, lakini tukaona itakuwa sana. Tutarajia sana kuona watu wengi kwa sababu Dodoma mpaka shughuli ishe, baadaye kusafiri inakuwa shida sana. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais umesafiri, umesimama Arusha, lakini kwa ajili ya kuja hapa wewe pamoja na ujumbe wa mawaziri na kwa mkoa ambao umekuja hapa, asanteni sana kwa kuja kutufariji, na kwa kweli tumefarijika. Na Mheshimiwa Mpango, Dr. Mpango, umekuja mpaka nyumbani, lakini uliongea na mama na alitabasamu sana, na alitabasamu kwa sababu ya kukuona. Alikuambia hata wewe Makamu wa Rais umekuja, basi nitapona. Kwa tabasamu hili kubwa ambalo naliona. Na niseme ukweli, wakati mama anaumwa sana ndio amekuwa akitabasamu zaidi. Hilo hatulijui kwa nini. Na picha zake nyingi wakati akiwa mgonjwa ndio hizi zote tunazoziona, sio kama sasa hatujui ni kwa nini, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote hayo.
Profesa ametuletea chuo cha VETA nyumbani kwa Chongolo, na sisi kama Njombe ametupigania sisi kupata tawi la chuo kikuu cha Dodoma. Hatukuwa na namna kama community ya watu wa Njombe kuja hapa, lakini jana tulikuwa Dodoma Profesa, na kulikuwa shughuli kubwa, mara si wote walitamani kuja hapa. Nurdin Babu nadhani ameondoka pale saa 1 saa 2 kuja. Mimi nimetoka Dodoma saa 3, nimefika Arusha kwenye saa 10 kasoro. Lakini mara si wengi. Sasa ingekuwa ratiba ya jana wangekuja hapa kwa ajili ya kukufariji. Niseme nini? Profesa Mkenda, tulikuja mimi hapa Santos, rafiki yetu mmoja anaitwa Nicola yuko kule kwa ajili ya kufanya mchangizo la kujenga kigango cha Nanjara ambacho ni kigango sehemu ya parokia hii. Ilikuwa ni mwaka 2019 kabla profesa hajawa na nia hii ya kuja kuwatumikia Wanarombo. Na nilikuwa naangalia kanisa lenu hapa, mnaona kwenye madirisha huko, nadhani kuna alama za watu waliochangia. Sasa mama huyu aliyelala hapa ana cha kuhubiriwa ambacho sisi tulioko hapa kila mmoja angetamani siku moja ukilala safari ya mwisho Ushuhuda huu tuweze kuupata. Mimi nimekuja hapa na profesa kwa ajili ya kujenga kanisa na likamalizika. Na profesa amekuwa ni muumini Mkatoliki mzuri. Na mama amelala hapa, ameacha hazina kubwa ya mtu ambaye amewafaa watu wa Rombo, mtu ambaye amefaa serikali ya Tanzania, lakini mtu ambaye amefaa kanisa Katoliki na Ukatoliki wa